Fanya la kutoa huduma za maji katika maeneo yetu ya halmashauri ya Chalinze. Lakini pamoja na mazuri haya yanayofanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kata ya Talawanda kuna jambo moja ambalo limekaa halijakaa vizuri kwenye swala zima la maji kupitia DAWASA.
Ndio.
Kuna kitongoji cha Rudiga. Kitongoji kile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kina shida. Miundombinu ya bomba imelazwa chini, imefika mpaka kwenye kizimba, lakini maji hayatoki. Sasa kwa sababu meneja yupo na tushaongea jambo hili, nimuulize jambo kwamba ni lini sasa wale watu wa Rudiga wanaenda kupata maji safi na salama.
Nakushukuru. Meneja, uyaunganishe maswali yote afu utajibu kwa pamoja. Mjumbe,
Mwenyekiti, kata ya Vigwaza ina changamoto kubwa sana ya maji, na kata ya Vigwaza ndiyo kwenye mto wa Ruvu ambayo maji yanatoka pale kuja Chalinze mpaka Msoga, lakini anatoka pale kwenda Dar es Salaam. Sasa hivi ni mwezi mzima maji hakuna kata ya Vigwaza. Nini tatizo? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwenye maswali, nikianza na Mheshimiwa diwani wa kata ya Bwilingu, amesema ni lini niambatane naye kwenda kwenye kata yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari kuanzia sasa, na niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa diwani wa Bwilingu tumeanza leo ziara ya kutembelea kata yake ambapo amenionyesha eneo ambalo tunataka tupeleke maji mita 200, bomba lenye ukubwa wa inchi 4. Kwa hiyo kazi imeshaanza ya kutembelea kata yake.
Sasa mheshimiwa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwa Mheshimiwa diwani Abasi.
Umemruka diwani mmoja, mwanzilishi alikuwa Mheshimiwa Biga, diwani wa Tawalanda.
Ndio naelekea huko, nimechukua. Okay. Kwenye kijiji cha Ludiga, sio?
Ya, Ludiga.
Ya, naomba kupitia mkutano huu wa baraza madiwani kwenye changamoto zote zenye ukosefu wa huduma ya maji kama nilivyowasilisha kupitia kwenye taarifa hii, DAWASA tunaendelea na jitihada kuhakikisha tunafikia maeneo hayo yote. Kama pia mlivyoona mtandao wetu wa maji kupitia taarifa hiyo kama ambavyo nilivyowasilisha kwenu, tumefikia asilimia 92 ya wananchi ambao wameguswa na huduma yetu ya maji, ambapo kwa mujibu wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tunatakiwa ifikapo mwaka 2025 Oktoba tuwe tumefikisha asilimia 95. Kwa sofa tuna asilimia 3 ambazo zinagusa maeneo ambayo hajafikiwa. Kwa jitihada zinaendelea, na nashukuru pia kwa kupitia kikao hiki Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mabomba makubwa ambayo yamelenga kwa ajili ya kusogeza mtandao wetu wa maji kwenye maeneo yote hayo. Naomba kupitia mkutano wa baraza la madiwani, waheshimiwa madiwani, mnakaribishwa sana kufika kwenye ofisi za DAWASA kwa ajili ya kuwasilisha mahitaji yenu ili mwisho wa siku tuweze kuyafanyia kazi kama ambavyo taratibu zetu zilivyo. Sisi tuko tayari ili mwisho wa siku tufikie asilimia 95 kama ilani ya chama chetu pendwa cha Mapinduzi kinavyotutaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, na imani nimegusa maeneo yote ambayo yana changamoto za namna hiyo, kwa sababu mipango tunayo na utekelezaji unaendelea. Naomba kuwasilisha.
Hoja moja, uliambiwa lini utaamua kukaa kikao na waheshimiwa madiwani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa ninamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa wazo lake hili. Moja ya majukumu yangu mimi ni kuimarisha mahusiano na viongozi wote kwa ngazi zote wa chama na serikali. Na madiwani, natambua kazi yenu kubwa ni kuwakilisha wananchi kwenye kata zenu.
Kwa kuzingatia hilo, niko tayari wakati wote kwa ajili ya kufanya kikao, na ni kikao kazi kama Mheshimiwa Mwenyekiti ulivyoelekeza, ili kuweza kubadilishana mawazo, ikiwa ni pamoja na kutambua changamoto ambazo zinatukabili, ambazo baadhi nimewasilisha kupitia kwenye taarifa hii, lakini kupata ufumbuzi wa pamoja kwa ajili ya kuondokana na changamoto zinazotukabili, mwisho wa siku tuweze kuboresha huduma ya maji kwa wananchi tunaowahudumia.
Rekebisha, lakini pia wajikite chini kwenye kutoa elimu kwa wananchi wetu, kwa sababu hilo ndio litakuwa linaondoa mgongano. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi TFS mnada unaendelea wa pikipiki zile ambazo wamezikamata. Na wako vijana wetu tuliwakopesha pikipiki halmashauri ili waweze kurudisha hayo mapato. Walikuja kwa mkurugenzi, mkurugenzi akawasiliana na watu wa TFS, wakaambiwa waandike barua, lakini hadi sasa ile pikipiki wale vijana wa pale Masuguru kwenye kata ya Kiwangwa hawajapata ile pikipiki na wanadaiwa. Na ukiangalia ni hayo ambayo ulikuwa umesema, mtu kabeba kiroba kimoja, lakini tayari pikipiki inaenda inakamatwa, wanajieleza, bado wanashindwa kupata ushirikiano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo ambalo TFS wanatakiwa wajitathmini, kwa sababu wote tunafanya kazi za kuwahudumia wananchi na hawa wanafanya kazi ya kuwahudumia wananchi, lakini waangalie namna ya ukamataji wao unaenda kuleta shida sana kwa wananchi wetu na baadaye kuichukia serikali, wakati serikali hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan haihitaji hayo ambayo wao wanaoyafanya. Kwa hiyo naomba wajirekebishe ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwanza nikiri wazi, kweli kuna mnada wa pikipiki ambao umeanza siku ya jana na siku ya leo unaendelea. Mhakiki mali wa serikali yuko pale kuendelea na hilo zoezi. Lakini pikipiki hizi zinazouzwa kwa sasa ambazo zimepitia mchakato mbalimbali ni pikipiki zile ambazo zimekaa muda mrefu sana. Na hii pikipiki inayozungumzwa ya hawa vijana ambao walipata mkopo kwenye halmashauri, ni kweli tulifanya mawasiliano na mkurugenzi na aliniandikia na kunieleza niangalie namna gani ya kuweza kulimaliza hili jambo na kuwapunguzia ile adhabu. Na wale vijana walikuja pale ofisini kwangu na tukaongea, tukakubaliana namna bora ya kufanya na kuweza kulitatua hili jambo, na ile pikipiki iko pale ndani. Kimsingi pikipiki zilizopo baada ya mnada zinazobakia ni nyingi sana. Kwa hiyo pikipiki sio kwamba imeingia kwenye mnada, hapana mheshimiwa. Hii pikipiki bado tunayo pale na mazungumzo yameshafanyika na hiki kikundi cha hawa vijana. Swali jingine juu ya kuanzisha geti pale ile njia ya kuelekea Bagamoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tuliliona kulikuwa na haja ya kuweka barrier au checkpoint pale Kiwangwa, lakini kimsingi sisi tunapoamua kuweka checkpoint huwa tunazingatia kwanza umbali kutoka checkpoint moja kwenda nyingine, lakini kuna maelekezo ambayo yalitoka kwenye ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na checkpoint, na utagundua kwa maana ya kule kusini kuna checkpoint nyingi baadaye zilitolewa katika barabara. Na hata sisi pale ukiangalia distance ya kutoka pale Sanzari mpaka hii nyingine ambayo tunaizungumzia hivi sasa ni karibu sana, ile vigezo inakuwa haikidhi. Kwa maana hiyo nachelea kusema kwamba tunaweza tusiipate, lakini tutaendelea kufanya jitihada kuona kwamba namna gani kama wanaweza wakatusaidia ili tuweze kuboresha na kuweza kupata checkpoint pale.
Labda utuambie umbali gani sasa, umbali wa muda gani, yaani kilomita ngapi? Kwa sababu tunaweza tukabadilisha Kiwangwa tukaweka sehemu nyingine Masaka. Yaani tunataka maelekezo yenu kama serikali mnayo, ni umbali gani ambao mnaweza mkaweka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumechukua hatua mbalimbali kama ulivyokuwa ukipendekeza hapa. Tumetengeneza vitambulisho kwa watumishi wetu na vile ni vitambulisho vya kijeshi. Kwa hiyo ili zoezi la kutengeneza vitambulisho limekamilika wiki iliyopita. Kwa hivi sasa jukumu linalofuata kama ulivyoelekeza, tunajikita katika maeneo ya vijiji pamoja na kata katika kwenda kuelimisha. Lakini kikubwa ambacho kinatugharimu ni kwenye rasilimali fedha, lakini pamoja na facilities tulizonazo kwa maana ya magari.
Lakini bado jitihada zinaendelea kuchukuliwa za makusudi kuhakikisha kwamba tunakomesha hili jambo na tunashirikiana na wananchi kwa ufasaha katika kutunza mazingira yetu na misitu yetu kwa ujumla. Lakini jambo jingine limezungumzwa kuhusiana na ukamataji. Kwa sasa sisi kama ofisi, kwa maana mimi labda na mimi nitumie hii platform kuweza kujitambulisha. Mimi nina ugeni kidogo, lakini sio ugeni wa kazi, lakini ugeni kwa maana ya maeneo. Nina kama miezi miwili labda niseme, na labda nitumie platform hii pia kujitambulisha, lakini pia nitapata wasaa wa kuweza kutoa namba yangu ya simu ili tuweze kuwasiliana na waheshimiwa madiwani, lakini na watumishi kwa ujumla. Tumeamua kujikita kwa sasa kufanya camping doria. Hii camping doria ina maana ya kwamba tunaenda kwenye source, na ndio maana utaona sasa hivi tumenunua mpaka matenti. Ina maana hao maskari wanaenda kukaa na kuweza kukempu kwenye maeneo yale ya ambayo yanafanyika uharibifu. Lakini ni jitihada pia za makusudi zimeendelea kuchukuliwa kwa ajili ya hao wenzetu wanaosafirisha kwa mkaa kwa bodaboda, kwa sababu sisi sote ni mashahidi hapa. Tulikuwa tunaona trendi kubwa ya kusafirisha mkaa kutoka maeneo yale ya Ruvu kwenda Dar es Salaam. Bodaboda zilikuwa zinabeba magunia mkaa makubwa sana kiasi kwamba ilikuwa inasababisha mpaka ajali. Sisi sote hapa tunaweza tukawa mashahidi, ile trendi kwa sasa imepungua kwa kiasi kikubwa, ni kutokana na jitihada tunazozifanya. Hivyo sasa, pamoja na hizi kazi tunazozifanya, tumeamua kwa makusudi sasa kuweza kutumia hekima na busara pindi tunapotekeleza majukumu yetu, hususan kwa hawa bodaboda ambao wanabeba gunia moja kwa kutumwa nyumbani na vitu kama hivyo. Nafikiri kwenye swala la bodaboda nimeweza kuclarify vile vilivyo, lakini katika swala zima la mapato ya minada nimshukuru mkurugenzi, tumeendelea kuwasiliana, hata mimi binafsi kwenda kujitambulisha ofisini kwake na kuweza kuongea mawili matatu. Tumeamua kuweza kuchukua jitihada na tunashukuru Mungu kwamba kwa sasa Chalinze tumeweza kupata DFO kwa maana ya afisa misitu wa halmashauri. Tuna mawasiliano ya karibu kwa sasa. Nafikiri tutaweka jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba haya mapato yanakuwa yanaenda kwa halmashauri, lakini pamoja na kwetu sisi TFS. Kwa sasa tumeshaweka mikakati madhubuti ya kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kuweza kutekeleza haya majukumu yetu ipasavyo kwa ushirikiano mzuri. Lakini jingine la kuhusiana na ishu ya toyo kwa maana ya yale maguta ambayo yanabeba mkaa kuhusiana kwamba zinamilikiwa na watumishi, siwezi kulithibitisha sana, lakini kwa kuwa mimi ni sehemu ya TFS siwezi kukwepa hilo pia. Tunaendelea kulifuatilia, lakini pia inatajwa kwamba hawa ni maguta ni yetu, lakini kuna taasisi fulani fulani zingine zinazotajwa wanamiliki hizi toyo, ambayo kimsingi hata tunapoenda kufanya hizo kazi sisi wakati mwingine tunapigiwa simu na wakati mwingine na kufanya uweze kurudi nyuma, lakini ile trend inapotokea kwamba unarudi nyuma, anayenyoshewa mkono ni TFS kwamba ile ni yao. Kwa hiyo tumeendelea kuchukua jitihada kuhakikisha kwamba tunaongea na wenzetu katika kuwapa elimu, lakini na kushirikiana. Lakini jingine ni katika swala zima la checkpoint ya Vigwaza. Checkpoint ya Vigwaza ni kweli inaendelea na kazi yake kwa maana ya kukagua haya mazao ya misitu. Lakini pia tunashirikiana na halmashauri kwa maana nilitembelea kama mara mbili mara tatu pale Vigwaza na niliona kulikuwa na kibanda pale cha pembeni ambacho halmashauri na wenyewe wanakusanya mapato na ukaguzi, na nilienda nikawasiliana nao nikajua changamoto zao na kuweza kuona namna gani tutaboresha hayo masuala. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo naomba niwasilishe.
Nakushukuru. Chalinze sio nzuri, kila kona watu wanalia na nyie, na hapa umetupa msaada mmoja, kumbe kuna vishoka. Hebu toeni elimu tujue rais. Kama wananchi wale wanatoa machozi kila kona, mfahamu kabisa kwamba hata aliowapa ajira hamtendei haki. Na mimi naamini kwamba kama mtatoa elimu ya kutosha, wana Chalinze waelewa sana ndani ya halmashauri yetu. Lakini nikushukuru kiongozi wa TFS, umetoa majibu mazuri. Naamini ukiyaishi haya hali itabadilika na watu watakuwa na imani na nyie. Lakini ndugu zangu waheshimiwa madiwani, nataka niwaombe sana, twende tukahamasishe watu wajitokeze kwenye kupiga kura. Hilo jambo la kimsingi sana, sababu sisi tuna lengo letu la kufika 96%. Sasa kama watu watakaa majumbani bila kwenda kupiga kura, itakuwa haina maana. Na mimi naamini Waheshimiwa madiwani, madiwani wa kazi, twende tukahamasishe, twende kwenye mikutano ili wananchi wajitokeze kwenye kupiga kura. Lakini katibu wangu na wataalamu, mimi niwaombe jambo moja. Chalinze iko timu yetu moja imeingia, timu ya Msata kwenye ligi daraja ya tatu, na ndoto yetu kuona na sisi Chalinze kama halmashauri ya Chalinze tunaisapoti ile timu, kwa sababu hatuwezi kujenga uwanja halafu ile timu tunaifanya kama mtoto yatima. Hapana. Mimi tu nikuombe katibu na afisa yako utamaduni, kaeni chini tuisaidie hii timu isonge mbele. Kaeni chini muisaidie ile timu isonge mbele. Mtu unajivunia chako. Kama leo tulikuwa na timu zaidi ya 6, imebaki timu moja ya Msata, hatushindwi kuishika mkono ikasonga mbele. Sasa nawaomba sana wataalamu, hebu tuishike mkono isonge mbele kwa kweli. Lakini lingine kwanza niwashukuru wataalamu kwa mapato, lakini tukaze buti, kota ijayo tuongeze zaidi. Sasa agenda yetu ni kumaliza bajeti yetu, kufika malengo bajeti kabla ya muda hujafika. Lakini naamini kwamba mmejipanga vizuri, lakini sisi madiwani nasi tumejipanga kuwasaidia. Kama kuna taarifa zozote za uvujaji wa mapato tutawaambia tu. Lengo letu ni kufika kwenye malengo yetu. Baada ya hapo niwashukuru sana. Kwanza nimshukuru ndugu yangu DSO, karibu sana Chalinze. Lakini nimshukuru na mdhibiti ubora, karibu sana Chalinze. Chalinze hatuna dogo. Agenda yetu namba 2 ni elimu, na kwa kweli unao maafisa wazuri. Mimi naamini tukishirikiana Chalinze itasonga mbele. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi baraza hili la madiwani ya robo ya kwanza nimelifunga rasmi.